Timu nikiwa kwenye utawala ya Chefferie des BATANGI, na nilikuta chefferie ilikuwa a difficulté totale, nilikuta chefferie inajaa maconflits coutumier, maconflits de terre, nilikuta chefferie haina maendeleo yoyote, haina développement ndani. Mais mu 6 mois yenye nimeweza kufika kwenye pouvoir, tumeweza kutengeneza chefferie leo, tukifungua mabarabara za kwenda kando kando, tumeweza kupacifier territoire na kupacifier chefferie. Tumeweza kumaliza mizozo, migogoro ambayo ilikuwa ikikumba watu ndani ya hiyo eneo. Tumepima tia watu kwenye masikilizano na kwenye kimya. Tunaamini kwamba leo chefferie, hata we mwenyewe ukienda kule utakuta kuko changement, kwa sababu viongozi wetu ya AFC M23, objectif kubwa ilikuwa ni eke population ione mabadiliko ndani ya maentités zenye tunaongoza, na ndio maana mwile même vision ya gouverneur Erasto Musanga Bahati ambayo anatuongoza ndani ya jimbo, ndani ya province ya Nord-Kivu, tumemwaccompagner mwile vision ya kupendelea maendeleo, changement, mabadiliko ionekane mu maentités zenye tuko naongoza. Mu maréalisations tulianzia kurégler maconflits coutumiers, tulianzia mu localité Mwanza huko Bunyatenge, kurudisha kila ya droit mu haki yake kwa ngambo ya usultani. Tulishimika ba notables benye banastahili, tuliweka bakama benye banastahili kuma kuchunga udongo, vavaso tulibaorganiser, manotabilités tuliikalisha kimya, kila mtu kurudia mu haki yake. Na mu niveau ya Mwanza, na kwa siku ambayo tuko naongelea hii, mu niveau ya Mwanza kule kunaikala kimya. Tukatoka pale tukaenda mu localité Musuti ya Kamandi ambayo inakuwa na cinq notabilités, nako vile vile tukatia kimya, tukaétablir manotabilités, kutia ba ayants droit ndani ya maeneo zabo, na leo localité Musuti na iko kimya. Tulienda mweneo ya Miriki mu groupement Itala, namo vile vile tukafika hadi Kimaka, tumeweza kuétablir autorité de l'État, autorité coutumière ndani ya hizo maentités, nako leo kuko kimya. Tulienda mweneo ya Matembe, mu axe ya Alimbongo Kaseghe, tukaweza vile kuinitier, kuétablir vile vile pouvoir coutumier ndani ya eneo ya Matembe, ambayo mulikuwa opposition ya mzee wanaita Tawite Ngoko Makiso na mtu ambao wanaita Katamweya, ambao alikuwa musoki ndani ya ile eneo, alikuwa akisumbua watu sana, akitatiza watu, alikuwa amenyang'anya mashamba za watu par force, amenyang'anya manyumba za watu par force, mimea, mashamba za watu na mimea par force. Alikuwa amefukuza population ndani ya hiyo maeneo, lakini tumerudisha kimya, kila mtu kurudia mu haki yake ndani ya hiyo maeneo.